Kinara wa ANC Musalia Mudavadi pamoja na mwenzake seneta na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuunda kamati maalum ya kuchunguza sakata ya sukari nchini.
Thank you. I think my brother.
Viongozi hawa wawili walioandamana na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa katika hoteli ya Serena jijini Nairobi wamesema bunge la kitaifa limefeli kutoa mwongozo katika swala linalozingira sukari, kwa mujibu wa Moses Wetangula.
Of course, we have recorded our disgust and disapproval of the despicable behavior in the National Assembly when the committee report was being tabled, and we join those who have called for a serious inquiry into the conduct of members of the National Assembly.
Musalia Mudavadi aliwachangamoto viongozi wa wabunge wa wachache katika bunge la kitaifa na lile la seneti kukaza kamba kushinikiza serikali kutimiza ahadi zake.
Unless we get to the root bottom of this, after sugarcane, what is next? Is it tea that is going to be destroyed? We have seen the chaos around the maize sector, and Kenya's economy is largely agricultural. So what we are seeing, if it is not addressed seriously, we have a problem. We have been saying that an independent commission of inquiry may be the way to go. And this is solely in the hands of His Excellency the President.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa aliwanyoshea kidole cha lawama viongozi bungeni waliodaiwa kuchukua hongo ya kupinga ripoti ya sukari.
As we speak, there's quite a disappointment, and it is not a secret that many Kenyans are disappointed in what happened recently in Parliament, and they're asking for solutions. Are there other solutions? And just putting our heads together this morning, we see that there are many solutions.
Aidha, itakumbukwa eneo la magharibi ni eneo ambalo uchumi wa kitaifa pamoja na wakazi wanategemea ukulima wa miwa kwa uzalishaji wa sukari. Sakata ya sukari imelemaza utendakazi wa viwanda vya sukari. Haya yakijiri, mbunge wa Kiambu Jude Njomo amepuuzilia mbali madai ya kuhongwa akisema ni mojawapo ya njia ya kumharibia jina lake. Njomo amedai alikuwa safari ya kikazi nchini Afrika Kusini kwa siku zaidi ya 10.
Nimeona kwa gazeti ya Citizen nikiwa nimeandikwa kwa orodha ya wale wabunge ambao wanasemekana walipewa pesa ya kuharibu mswada wa sukari, na ni jambo moja ambayo imenishangaza sana, kwa sababu kwa siku kama 10 nimerudi tu jana kutoka South Africa, na wakati nimeingia wakati wa kuland tu Nairobi, nakuta kuwa nimeandikwa ati nimepewa pesa ya sukari.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, Mie Diru.